Hello everyone, ni matumaini yangu watu wote tuko salama. Karibuni kwenye mwendelezo wa mafunzo na leo tupo kwenye lesson sehemu ya 14. Kwa kama unanisikia na kuona screen yangu unaweza ku raise your hand. Okay, great. Good. So leo tunaenda kusoma lesson ya 14 ambayo kama ambavyo nimeandika kwenye group ni risk versus reward ratio. Risk versus reward ratio. Okay. Sasa hili ni somo la msingi zaidi kwa sababu litatusaidia kuelewa maana ya risk pamoja na reward. Alafu tukisema risk to reward ratio inakuwa inamaanisha nini, namna gani unaweza kuhesabu risk to reward ratio, kutambua kwa nini risk to reward ni muhimu kuliko kushinda kila trade au kuwin kila trade, na kuweka stop loss na take profit kwa mpangilio ambao uko ni professional way zaidi, kuelewa uhusiano kati ya win rate na risk to reward na kujenga trading plan yenye matarajio ya faida au tunasema positive expectancy. Okay? Sasa bila kupoteza muda tuanze risk ni nini? Okay, so risk hopeful sio neno geni ndani yetu. Kwenye trading sasa risk ni kiasi unachokubali kupoteza kama trade itaenda kinyume na expectations zako au na matarajio ambayo ulikuwa umeyapanga au utabiri sokoni. So hii ni very important, ni kiasi unachokubali, okay? Kiasi ambacho unakikubali, kiasi ambacho unakikubali kupoteza, unachokubali kupoteza in case trade itaenda kinyume na ulivyotarajia. Kwa sasa hii riski sio kitu ambacho unakubali baada ya trade kuwa imeshatokea, no, kabla hata huja place trade, kiasi ambacho you are willing kwamba kikipotea I'm okay. Okay, hiyo ndo very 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 important part ya kuweza kuconsider kiasi ambacho utakuwa uko tayari kufanyaje kukipoteza, kiasi ambacho utakuwa uko tayari kukipoteza. That's a very important. Risk hupimwa kwa pips, asilimia ya account, kiasi cha fedha. Mfano, hii risk ambayo tunaizungumzia.
Okay, Ibra, unanisikia?
Ya, mimi nakusikia, sio kama naona nisikia.
Yeah, nakusikia vizuri. A lot of people hapa ni your friends and families, kwa unaweza ukawasalimia kidogo, kwa sababu siku nyingi kila siku tukifanya lesson hapo huwa hawakusikii.
Ya, ni kweli, na mara nyingi nimekuwa nikiwasiliana nao kule kwenye social media tu, labda Twitter na Instagram. Sidhani kama hapa tumewahi. Nime raise a hand kwa sababu hiyo.
Yeah,
Bwana, sijawahi kuongea kwa marafiki na watu wote ambao niliwainvite baada ya kuanza huu mchakato. Kwa hiyo nawasalimu, na mara nyingi nimekuwa kimya ili kumwacha mwalimu wetu atuongoze vizuri kwenye hili darasa. Na kweli mi ni mmojawapo ambaye nakiri kabisa nimefunguka ubongo kwenye vitu vingi sana toka tuanze hii, na napokea baadhi ya feedback kutoka kwa hawa marafiki, fans, followers kupitia Twitter, Instagram, wengine wakiappreciate, lakini wengine bado wakiwa hawaelewi. Kila mtu ana namna yake ya ku catch up. Kwa hiyo mwalimu, pia nazidi kukuomba uendelee kutafuta namna ambazo kila mtu anaweza akaelewa na akafaidika ambaye yupo humu. So nawasalimu na naendelea kuwakaribisha, tuendelee kujifunza, na kama una yoyote ambaye ana interest, sio mbaya ukamwambia ili tupate kujifunza. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, mimi sasa ni kwako Francis.
yeah, yeah.
Sometimes nakiri kwamba na skip baadhi ya lessons, kwa hiyo nilikuwa najaribu kupitia pitia session za nyuma mawili, it's either niliskip hiyo session au labda nilipitia lakini sikuelewa na kurudisha tu nyuma, labda ni ilikuwa lesson ya tano ya nne, sikumbuki vizuri.
Yeah.
Nina swali hapo, kuna uelewa fulani nilikuwa bado sijaupata, nitaka nijue, ni kuhusiana na concept ya leverage.
Ndio, ndio,
Uh, kwa kumbukumbu ulisema ni uwezo ambao broker anautoa kwa trader ili kuweza kucontrol position kubwa sokoni kwa mtaji mdogo.
ndio.
Sasa swali langu ni kwamba je, broker anatumia vigezo gani kuamua viwango vya leverage? Kwa mfano, kuna broker labda anatoa leverage ya 1 to 100 ama 1 to 500 au 1 to 1000 etc etc. Ni vigezo gani ambavyo anatumia kutoa, kupanga, kuamua hivi viwango vya leverage kwa trader? Labda ni kwa sababu ya mtaji wake mkubwa ama ni factors gani ambazo anatumia kuamua hivi viwango? Hiyo kitu nadhani either niliskip au sikuwa nimeielewa. Kwa time yako naomba unisaidie kulijua hilo hapo. But otherwise watu nawakaribisha sana na tuendelee kujifunza mengineyo. Najua nikiskip sometimes kwenye hizi Zoom meeting, baadaye nakutana na somo ambalo unakuwa tayari umeshali upload na nakuwa napitia, so nikiwa na maswali nitakuwa naendelea kuuliza. Asante sana.
Ah, okay, perfect. Asante Ibra. Um, hilo ni swali zuri sana eh? Na linaonyesha jinsi gani unafikiria jinsi broker anavyoendesha biashara yake na sio tu jinsi ambavyo wewe kama trader utaingia kufanya trading. Okay?
Yeah.
Maswali ya uelewa kama hayo are very, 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 very important. Sasa kifupi, hakuna kigezo kimoja peke yake. Okay? Kiwango cha leverage kinachoonekana kwa mteja ni matokeo ya mambo kadhaa kadhaa. Okay, so labda hapa niweze kuyapitia kwa kifupi kwa faida ya kila mtu. Okay.
Okay.
Kwanza kuna zile sheria za mamlaka ambazo huwa tunasema regulatory requirement. Regulatory requirement hizi ni Hizo wanaita sheria za mamlaka. Hichi nafikiri ndo kinakuwa ni kigezo kikubwa zaidi. Sasa jinsi ambavyo inakuwepo ni kwamba mamlaka za kifedha huweka kiwango cha juu kabisa cha leverage ambacho kinakuwa kinaruhusiwa. Kwa mfano nchi nyingine hawaruhusu retail traders kwenda kwenye leverage mpaka ya 1 ratio 3,000 labda au 1 ratio 5,000. Okay? Sasa broker ambaye amejisajili chini ya hizo mamlaka ambazo zina masharti makali unaweza kuona leverage zake haziwezi kuvuka hapo, kwamba leverage imevuka ratio 1 ratio 2,000, 1 ratio ngapi. Kwa mara nyingi broker si yeye tu ambaye ndo anachagua, lakini anafuata zile sheria za wale watu ambao wame mregulate. So kwenye ile somo ya broker nafikiri nilikuwa nimezungumzia masuala broker anakuwa regulated, hata vitu anavyovifanya anakuwa anasimamiwa na watu fulani, ndio maana hata level of manipulation zinakuwa hazipo kwa baadhi ya broker na broker wengine, na ni muhimu zaidi kujua amekuwa regulated wapi ili wewe kuwa salama zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kinakuwaga kwanza ni hizo sheria za mamlaka pale ambao wamemregulate, lakini kitu cha pili inakuwaga ni risk management ya broker. Sasa leverage kubwa inaongeza uwezekano wa account kufutika haraka au ile kuwa blown, okay, au sometimes mtu akapata negative balance na au broker kubeba hasara ikiwa hakuna ulinzi mzuri. Kwa hiyo sasa mabroker wenye mfumo mzuri ndo anatumia margin monitoring, vitu kama stop out. Nafikiri tulielezea pale wakati tunazungumzia masuala ya margin level na margin call, vitu kama automatic liquidations, negative balance protections, kwamba hata itokeaje wewe hauwezi kupoteza zaidi ya kile ambacho kipo kwenye akaunti yako. Ndio maana zinakuja margin call, alafu ikishafika level fulani trade zinafungwa. Kwa hiyo ikitokea umepoteza more than kile kitu ambacho kipo kwenye akaunti yako, ina maana broker ndo anaingia kwenye hiyo hasara ya kulipa hiyo negative. Kwa hivyo ni vitu vingine ambavyo ni risk management ya broker. So anaweza kumudu kutoa leverage kubwa kuliko broker ambaye hana mifumo huyo, mtu ambaye ana risk management. Lakini pia kuna business model ya broker. So broker kuna tulizungumzia pale hapo aina tofauti tofauti eh. So kuna hawa dealing desk ambao tunaita market maker, huyo anaweza kuamua leverage yake kulingana na risk anaweza kubeba ndani ya kampuni au ndani ya trade yake. Lakini kuna STP ama ECN broker ambao ni non dealing desk, wenyewe wanaangalia uwezo wa mfumo wake pamoja na jinsi anaweza kusimamia ile hedging exposure kwa liquidity provider ambaye ndo anampa ile bei za kuuza na kusell. Kwa hiyo kuna masuala mengine kama capital strength ya broker, kuna vitu kama liquidity provider. Liquidity provider naye anaingia kwamba kama tunafanya hii biashara ukomo uwepo hapa, lakini instrument ambazo pia unafanyia kazi, unaona mara nyingi sana kwenye hizi trading currencies kunakuwa kuna trading currency kunakuwa mpaka kuna liquidity ya 1 ratio 1,000. Gold inaweza kuwa na liquidity mpaka ya 1 ratio 2,000, 3,000. Hizi indices nyingi unakuta ni 1 ratio 200, stocks 1 ratio 20, cryptocurrency 1 ratio 10 kulingana na I mean instrument pia ambayo broker anaruhusu ifanywaje itrediwe. Sasa unakuta sasa mabroker wengine huwa wanaweka pia according to account. Unakuta labda kama kuna account anaita standard account inakuwa na 1 ratio 500, alafu labda kuna pro account inakuwa na ratio 1,000, cent account inakuwa kwa sababu hizi standard account labda pro na cent account, kila account ina minimum deposit yake. Kwa hiyo sasa unakuta the more una deposit kiasi kikubwa, they know kwamba hauwezi kutumia riski kubwa. Yaani kama una kiasi kikubwa cha hela, there's probability maswala ya tamaa na nini hayatakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye account kubwa unapewa leverage kubwa zaidi ambao wanajua probably hauwezi kwenda kuitumia. Lakini sasa hawa watu wa dola 10 10, hawa dola 20 20, hawa dola 50, hawa ndo watu ambao ukimpa leverage, let's say ukampa leverage labda ya 10,000, huyu atakushangaza na aina ya trade ambazo atakuwa amezifungua. Kwa hiyo kwenye kumanage hizo riski huwa wanaangalia account zinakuwa ziko termed kwenye hizo various conditions ya, lakini kikubwa kwanza inakuwaga ni mamlaka ambayo yamekuwa amemregulate broker na sababu nyingine za kuweza kucontrol risk kwa broker, ambayo ndo anaamua kwamba leverage hii itakuwa iko fair kwa mimi kufanya business kwenye pande zote mbili, kwa upande wa hawa client wangu na kwa upande pia wa broker ambaye pia naye anakuwa na nani, anakuwa anatoa hizo leverage. Sijui kama hiyo kidogo imekupa mwanga ya.
Yeah, Nimekuelewa, imenipa mwanga, lakini okay, nilikuwa nakusikiliza na najaribu kuangalia kurudi kwenye ile lesson yako ya nyuma. Kwa hiyo kwa mfano, kwa tafiti ambazo labda zimefanyika, the least ambayo broker anaweza akaenda kwenye leverage, the least and the most, labda iko kwenye range between yani the least one he can go na the most he can go, ama labda inakuwa unlimited, inaweza ikazidi depending na maeneo tofauti tofauti.
Ya maeneo tofauti tofauti, lakini wewe kama trader pia, ili kuwa salama, the most downside, yani ndogo zaidi ambayo unaweza ukaichukua unaweza ukachukua 1:300. Okay, hiyo it's very
Hiyo ndo ndogo kabisa.
Ndogo kabisa. Kuna broker wanatoa mpaka 1:100, lakini 1:100 itakubana sana. Kwa hiyo at least na wewe kuwa fair kwenye kutake trades, at least minimum uchukue 1:300.
Hapo sawa.
And kwenye upande wa maximum, of course, kwa brokers wetu na nini, yani ukifika 1:1000 kama umejitahidi sana, 1:2000 hapa, lakini unajiamini kwamba mimi am good, I can take trades kulingana na mtaji ambao upo. Nishai kuona pale mfano HFM wana Infinix leverage, yani there is no leverage vyovyote vile ambavyo utaweza, na ndio maana pia deposit minimum waliweka dola 500 kama sikosei. Kwa hiyo ina maana ukishakuwa kwenye hiyo level ambayo unahitaji hata infinite leverage, ina maana tayari upo kwenye uelewa au kwenye exposure ya market ambao unajua ni nini ambacho unakifanya. Kwa hiyo utakuwa unajua the risk behind it, if I'm going all in, ni kitu gani ambacho nitakuwa nakipoteza na nini. Lakini pia inakuwa inakupa advantage kubwa sana kwa sababu hautahofia tena labda matumizi ya lot size, hasa kwa wale watu ambao wanafanya scalping, eh? The limited leverage ni unlimited leverage ina work very good kwao. Okay, wale hasa watu wanao trade gold na nini. Lakini kwa sisi kama tunaanza beginners, nashauri kwanza, wakati tunaendelea kupata exposure, tunaendelea kusoma na nini, 1:300 mpaka 1:1000 hapa ni leverage nzuri zaidi ambayo itatusaidia kupractice, kupata exposure ya market na kuweza kuelewa. So I recommend this, lakini baadaye huko mtu ukishakuwa noma kabisa, you can try ile ya HFM ambayo ni unlimited, alafu ndo unajua wakisema kwamba sky is a limit, yeah?
Is the limit.
Yeah, kwa hiyo you can just do thing. Kwa hiyo sometimes kama unahitaji kutest your muscles kuona how far you can go, unaweza ukatry ile pale kwenye zile account za HFM unaweza ukatry ile unlimited. Of course hiyo ndo kwa mara ya kwanza ndo nimeona HFM anafanya kumpa mtu unlimited leverage, okay? Kwa hiyo mimi binafsi sijajaribu kwa sababu actually sina hiyo reason ya kufanya hivyo, lakini umefundisha watu tofauti tofauti. Kuna watu wataenda kwenye njia ya scalping, kuna watu watakuwa intraday, kuna watu watakuwa swing traders, kulingana na modes ambayo mtu anakuwa yuko comfortable nayo, kwa sababu tuna utofauti wa personality ya. Mi naweza nika hold nika swing trade siku 3 siku 2. Kuna mwingine au masuala ya kuhold trade ataweza, atahitaji yeye akiingia asubuhi mpaka jioni ashafunga mahesabu yake ya siku ametoka. Na kuna ule watu London imeingia na scalp zake trade tatu trade tano, ameshapata hesabu ya siku anaondoka. Hizo types zote za trading zinaruhusiwa. Kwa hiyo based na mfumo au aina ya trading ambayo atakuwa ameichagua, then ndo ataamua ni njia gani aende nayo.
Okay.
Yeah.
Hapo nimekuelewa vizuri. I think hiyo range ulioisema kwa beginners, mpaka baadaye ukishakuwa ume build muscle za kutosha, ndo unaweza ukajivika mabomu.
Yeah. Sasa the good au the bad thing about traders au kitu ambacho kinatokea, people they don't wait to, hawataki kufikia hiyo level ya kuwa na muscle ya kutosha ndo wajilipue. Yani hapo mwanzoni kwenye beginning hapa ndo watu waga wanajilipua, alafu matokeo ya kujilipua yakishawa shape vizuri ndo wanarudi, ah, mi 1:300 inanitosha au 1:500 inanitosha. Kwa hiyo you don't have to make the same mistake ambayo watu wengine washafanya.
Shawa.
Unaweza ukaepuka hivyo vitu, tunavitolea precaution mapema, lakini reverse psychology to works on people. Unaweza tukaongea mara 10 lakini mtu akasema no way.
Wacha ni test haya maji, kina cha maji kwa miguu. So yeah, everyone, huyo alikuwa ni Ibra au wengi ambao mnamfahamu kwa jina la Roma. Alikuwa ameuliza kuhusu masuala ya leverage, kwa hiyo tukawa tumeenda a little bit kuweza kuclear hiyo kitu. Pia nilikuwa nimeelekeza kwamba in case kama utakuwa una maswali yoyote utakuwa unauliza, alafu tutakuwa tunafanyia clarification kadi ya lesson ambavyo zinaenda. Kwa wale watu wapya ambao ndo mmejiunga recent ya hapa YouTube kila siku ambapo huwa na share zile lessons, tuna hii playlist hapa ambayo imeandikwa Basic Knowledge Series. Utapata zile lessons zote ambazo zimesha kupita mpaka hapa ambapo tupo leo, na hii lesson ambayo ipo leo itawekwa pia. Kwa hiyo utaweza kusoma history of forex market, currency pair merges, minor na exotic, base currency versus quote currency, brokers na liquidity providers, bid, ask and spread. Utasoma masuala ya pips, point and tick size, lot size explained, hichi kipande cha leverage and margin ambacho tulikuwa tunaongea hapa na Ibra, then tuna profit and loss, market sessions, trading hours, types of orders and market ambayo ilikuwa ni somo la jana, mtandao ukatuzingua, lakini nikaenda nikarekodi na nimewawekea hapo. Kwa kama kuna mtu mpya amefika, ataweza kusoma lesson zote ambazo zimempita kuanzia tulivyoanza. So utakavyoanza kupitia hizi lesson za nyuma na hapa ambapo tumefika, ndo utapata picha nzuri zaidi ya nini ambacho kinaendelea, rather than just hopping kwenye hapa tulipo alafu ukaona mbona sielewi kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama kuna any beginner au mtu mpya ameingia kwenye hii link huwa tunashare kila siku. Baada ya hii lesson pia tutashare hii link. Kwa hiyo ukiingia utaview channel ya Safari Forex, utaenda pale kwenye playlist, utachagua hii playlist ya Basic Knowledge Series. Kwenye hii series utapata masomo yote ambayo yamesha kupita. Okay. Yep. So Ibra, nafikiri tunaweza tukaendelea ya. Okay. So kama ambavyo nasema riski ni kiasi unachokubali kupoteza kama trade itaenda kinyume, na hii riski inapimwa na mambo kadhaa. Okay. Riski inapimwa kwa vitu vifuatazo. Kwanza, idadi ya pips. Utajua kwa okay, nataka kuriski pips kiasi gani, lakini pia tunaangalia hiyo riski ni asilimia ngapi ya account, ni asilimia ngapi ya account. Alafu tutaangalia pia kiasi cha fedha, una mtaji wa kiasi gani, au pia kwenye huo mtaji wa kiasi gani, hizo idadi ya pips na asilimia account ni kiasi gani cha fedha. Mfano okay, tukasema stop loss ni pips 20. Stop loss ni pips 20. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwenye hiyo pips 20 una riski dola ngapi? Una riski dola ngapi katika hizo pips 20? Okay, hiyo ndo riski ya trade yako. Hiyo ndo unakuwa unasema okay, kwenye mimi na mtaji wa dola 30, kwenye mtaji wa dola 30 nitariski 2% kwa kila trade. 2% kwa kila trade kwenye mtaji wa dola 30 ni shilingi ngapi? Ni dola 6. Au mimi nina dola 30, kwenye hii dola 30 nitariski labda asilimia no, asilimia mbili sio asilimia mbili ya hiyo dola 30 ni kama senti 60. Kwao 10% ya dola 30 ni 3%. Kwao utasema katika kila trade mi na risk labda 5%, ambayo 5% ni kama dola 1.5 kwenye ukiwa na capital ya dola 30, okay. Ambayo ndo nimesuggest kwamba kila mtu aweze kudeposit kwa ajili ya tarehe 2 hapo tunavyoanza, okay, tutakavyoanza kufanya hizi practice. Kwa hiyo ukisema una risk 5% ya hii capital, ina maana itakuwa ni dola 1.5 per every trade ambayo tutakuwa tumefanyaje, tutakuwa tumeichukua.
Kwa hiyo hivyo hiyo ndo ambavyo unaweza hiyo ndo risk. Unajua tu kabisa ni katika kila trade maximum ambao una risk ni $2. Kwa hiyo kwenye kila trade ambayo tutakuwa tunaifanya. Then tuangalie sasa reward ni nini. Reward ni kiasi unachotarajia kupata kama trade itaenda upande ambao uko upande ambao umeutarajia au upande uliotabiri. So risk ni kiasi unachokubali kupoteza, reward ni kiasi unachotarajia kupata trade yako ikiwa sahihi. Okay? Na reward vile vile inapimwa kwa pips, inapimwa kwa asilimia na kiasi cha fedha. Mfano ukasema kwamba take profit nataka iwe mfano take profit iwe pips 60. Okay? Kama take profit iwe pips 60, ina maana kwa capital ya dola 30 kwa kutumia 0.01 pips 60 zitakuja zita range between dola 5 mpaka 6 based na currency ambayo umetrade na value zake. Okay, so mfano sasa tunakuja kusema na trade euro USD, si ndio? Nataka ni risk dola 3, ambayo hii dola 3 ni 10% ya akaunti yangu ambayo ni dola 30. Hichi kiasi nipo tayari kukipoteza, ila nikiwa niko sahihi nipate reward ya dola 6 au let's say dola 9, okay, ambayo hii dola 9, okay, ni 30% ya hii dola 30 ambayo ni mtaji wangu. Okay. Kwa hapa risk inakuwa, tukizungumzia risk to reward ratio, maana yake umeriski dola 3 ili upate dola 9, ambayo hii sasa tutaita 1:3 risk to reward ratio. Okay, hii ndo tutaita 1:3 risk to reward ratio. Kwa mara zote tutakapokuwa tunafanya trade, make sure kiasi unacho risk ni kidogo kuliko kiasi ambacho unategemea kukipata. Hauwezi ukariski dola 3, dola 9 ili upate dola 3. That is not kind of a business au kufanya business in a professional way. Okay? Sasa tuangalie kwa nini risk to reward ratio ni muhimu. Kwa nini risk to reward ratio ni muhimu? Kama trader hauhitaji kushinda kila trade ili kupata faida. Okay? Wewe kama trader hauhitaji kushinda kila trade ili kupata faida. Na most probably hauwezi kwenda kushinda trade zote. So kinachokufanya trader uwe profitable ni risk management nzuri. So risk management hii ndio itakufanya uwe profitable trader, uweze kumanage risk. Risk to reward nzuri itakupa consistency. Risk to reward nzuri hii ndo ambayo itakupa consistency in the trading. Okay? Ukipoteza trade moja ya 20 pips, lakini trade inayofuata ukapata 60 pips, bado utakuwa upo kwenye faida.
Ingawa inaonekana umepoteza trade moja na let's say ukipoteza trade mbili ambazo hizi zote uliingia kwa risk ya 20 pips katika kila trade, unakuwa umepoteza jumla ya 40 pips. Okay, then ukaja uka win trade moja ambayo hii trade moja umewin kwa 60 pips, utakuwa kwenye faida ya hizi 60 pips ulizo win minus 40 pips ulizopoteza, utakuja kujikuta umebakiwa na 20 pips as a what? As a profit. Kwa hiyo tukiangalia winning ratio au winning rate yako inaonyesha kwamba winning rate yako ni asilimia 30, lakini productive au kuwa profitable, umekuwa profitable kwa sababu ya risk management nzuri ambayo ilikupa risk to reward ratio. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa na 1 ratio 3, huu ndo huo utaratibu wako. Kila trade unaofanya na 1 ratio 3, maximum pips labda ni pips 20 ndo stop loss. Ukipoteza trade mbili unakuwa umepoteza 20 mara mbili, okay, ambayo inakuwa ni ngapi? Ni 40. Alafu ukaja ukapata si 1 ratio 3, manake 20 times 3 ni 60. Kwa ukija ukitoa ile trade moja ambayo utapata minus ile ulichokipata minus kile ulichokipoteza, ukuja kujikuta umeangukia kwenye 20 pips na profit. Kwa hiyo kwenye hilo wazo unatoka kuwa na pressure kwamba mimi kila trade lazima nishinde, bali unaenda with a probability, kwa sababu trading it's a probability business, speculative business. You are not going to win every trade, lakini unaweza kumanage katika kila trade tano, mbili zikifanikiwa, tatu ukipoteza, hizi mbili zikuweke kwenye mazingira ambayo utakuwa profitable. Kwa sasa wewe ambacho kitakufanya au focus yako kubwa itakuwa always ni kufind the quality trade, ili hata zile trade tatu ambazo zinakuwa zinapotea hazipotei kwa sababu kuna some mistake umezifanya. Umefind the most I mean, quality trade, market uncertainty zimetokea, labda umeingia kwenye loss, lakini zile trade ambazo zinaenda kuwa kwenye profit zinakuleta kwenye productive way, au zinakuleta kwenye profitable corner ambayo you don't have to think about how many trade umepoteza, but you always stay kwenye how much you have gained kwenye zile trade ambazo umepata. Kwa huo ndo umuhimu wa risk reward ratio, na mimi mara nyingi sana huwa nasimamia kwenye risk reward ratio. So tutakuja kuangalia kitu ambacho kinaitwa positive expectancy. Ni hali ambapo kwa muda mrefu mfumo wa trading unatarajiwa kuleta faida. Hichi kitu kinaitwa positive expectancy. Positive expectancy. Okay. Sasa kwenye upande wa positive expectancy tunatoka kwenye ile kwamba nataka ni win trade, ni post Instagram au ni post kwenye status niwaonyeshe watu mimi ni trader na make profit. Tunatoka kule, tunatoka kwenye hizo mindset, tunatoka kwenye hao matrader wa Instagram. We want to trade in a professional way, okay? Na by the way, nafikiri I don't know ages, lakini kuna age ikifika it doesn't matter wewe una ni trader, you don't have to prove to people kama wewe ni trader mzuri au trader mbaya. Ukishakuwa mtu mzima, kinachomata kwako ni kuweza ku clear bills na vitu ambavyo vinakuzunguka. I don't think kama unaweza umekuja kufanya trading kwa ajili ya kufanya mashindano na watu kwamba uonekane wewe ndio trader bora au uonekane unajua kufanya analysis au uonekane sijui unajua ku make a good entry. That is not even a point, but it's a good one ku make sure kwamba unakuwa trader bora kwenye hizo angles, lakini end result ni kwamba mwisho wa siku lazima uweze kufanya kitu ambacho kinaweza kikaleta mkate mezani, na kama unafanya kitu ambacho kinaleta mkate mezani, always you have to look on positive expectancy. Kwa positive expectancy ni kwamba ni hali ambapo unakuwa una kitu ambacho matokeo au mfumo wake kwa muda mrefu, mfumo wako wa trading unatarajiwa kuleta faida. Okay?
Kwa sababu let's say kwenye hii 1 ratio 3, okay, nitaizungumzia kwa hela za Tanzania. Kama kila trade una risk 50,000, 50,000 kubwa, mnaweza mkashtuka. Kama kila trade una risk 20,000, tufanye 15,000. Kama kila trade una risk 15,000, ili reward upate 45,000. Okay, win rate ikiwa ya 45%, which watu huko nafikiri kama kuna watu washaenda kuulizia signal wakwambia win rate ni ngapi, wanakwambia hii ina win rate ya 80%, 90%, 70%. Mpaka uingie kwenye hizo service ndo utaona hizo win rate za 70 na 80 walizokuwa wanazungumzia ni kitu gani. Ukiwa na win rate ya 45% bado unaweza kuwa profitable kwa sababu kila ushindi unafidia hasara kadhaa. So kama let's say una 45%, let's say ukichukua trade 100 in a long run kwenye hii winning rate ya 45%, okay? Twende kimahesabu. Kama una winning rate ya 45%, it means katika trade 100, okay, wewe umewin trade 45. Okay? Trade ambazo umepoteza ni trade 55. Okay? Sasa tukichukua elfu kwenye hizi trade ambazo umepata, ambazo kila trade inakupa 45,000, chukua 45,000 times 45. Tukichukua 45,000 times 45 tunapata 2,025,000. Okay, alafu tukachukua trade ya 55 ulizopoteza ambayo riski yake ni 15,000. Okay, tunapata I mean 15,000 times trade ya 55 ambazo umezipoteza tunapata 825,000. Kwa hiyo ukipoteza trade ya 55 kwa hii risk ya 15 unakuwa umepoteza 825,000. Sasa net profit ni nini? Winning rate yako ni 95%. Sasa net profit, hichi ndio kiasi ambacho unapeleka nyumbani baada ya kufanya trade 100. Kwa hiyo itakuwa 2,025,000 minus 825,000. Nyumbani unapeleka 1,200,000. So ukikuja ukikaa na watu ambao wanasema winning rate yangu ni 90%, 80%, ambao most of the time inakuwa ni fantasy. Hiyo winning rate ya 80%, 90%, mnakuwa mnauziana ndoto tu. Kwa hiyo you have to be realistic na market jinsi ilivyo. With your 45% winning rate, ukapoteza trade ya 55, ukapata trade ya 45, risk reward ratio ya 1 ratio 3, wewe you go with the net profit. Kwa kila trade ukirisk 15,000, you go home with a 1,200,000 baada ya trade 100 ambazo 45 utazipata. Okay? Kwa sasa that is a good thing au the very important thing about risk to reward ratio na ikawa iko very productive kwako in a long run, ukawa ni professional trader without kwenda sijui kushindana, I'm doing the good analysis and these things where umtafuti mteja. The good thing, na kila siku huwaga nawaambia traders kwamba ukiwa trader advantage yake tofauti na watu wengine, you have to be a content creator, you have to be who kwa ajili ya kuja kutafuta wateja ili upate sales ili ufanye nini, lakini trading it's your skills, your device na your capital. Kwa hiyo unaweza uka lock in ukatengeneza mfumo alafu ukaja ukawa unajitengeneza. Kwa hiyo kwa wale watu mfano labda ni ni antisocial, wasiopenda sijui kuchangamana changamana na watu and all those stuff. This is the one of the business ambayo it is very very okay kwao, lakini hata ile tu you don't have a person kwenda ku try to, kama vile ambavyo kwamba wateja nyinyi ni wafalme, wateja njoeni mnunue, sijui nitakufa njaa na vitu you don't have to do it, kwa sababu tayari ukishakuwa na mfumo wako, ukishakuwa na device yako, your laptop, your capital, unajua tu kabisa kwamba for the next 100 trade nitakazozifanya kuanzia leo mpaka itakavyofikia 100 trade, nataka kupima performance yangu, nataka nione nimeenda wapi. Ndio maana pia kwenye ile capital nataka tufanye trade 100, alafu tutafanya evaluation after trade 100. Okay? Tukimaliza hiyo trade 100 tutajua pale tulipo, tutafanya tena another evaluation, let's say trade 100 zingine. Okay? Mpaka ambapo zitakuwa zinafanyaje, zitakuwa zimefika na risk reward ratio. Ndio maana nikasema kwamba it's very important kila mtu akaweza kuwa na ule mtaji. Sasa swali kubwa linasema kwamba je, risk reward kubwa ni bora zaidi? Kama hiyo kama 1 ratio 3 inanifanya nifike pale, je, nikiwa na risk reward ratio kubwa ni bora zaidi? Sio lazima. Mfano 1 ratio 10 inaweza ikaonekana nzuri kabisa, lakini probability ya kufika take profit ni ndogo sana. Strategy inaweza isiwe na faida. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha msingi zaidi ku consider, okay? Tupo kwenye market ambayo iko sasa hivi 2026, tofauti kidogo na sisi wakati tunaanza huko mwaka 2016, 2017, miaka 10 iliyopita. Market sasa hivi imekuja imechange sana. Hiyo opportunity ya market kukupa that big reward is no longer, kwa sababu the candlestick daily cycle zamani ilikuwa mpaka pips 250 mpaka pips 200 candle average movement kwenye hizi currencies, lakini sasa hivi hicho kitu hakifanyaje, hakitokei. Yani kutoka kwenye zile average pips zinazo move kwa siku pips 200 sasa hivi zimeshuka mpaka pips 80, 70, 60. Okay, kwa hiyo sasa unaweza ukawa una strategy nzuri, ndio ile sasa unaingia kwenye profit inarudi, unaingia kwenye profit inafanyaje? Haifiki kwenye target yako, inarudi na kutoka break even au inakutoka stop loss. Unaingia tena kwenye trade nyingine. Kwa hiyo unajikuta una trade nyingi ambazo ulikuwa uko sahihi, lakini target yako hazifikiwi kwa sababu ulikuwa unataka 1 ratio 10 au unataka 1 ratio 5. Kwa hiyo sasa trader unatakiwa kutafuta setup zenye probability nzuri. Hicho ndio kitu cha kwanza tutakachokuwa tunakifanya kuanzia Jumatatu ijayo, na RR inayoendana na strategy yetu. Okay, risk to reward ambayo inaendana na strategy yetu. So minimum ni 1 ratio 2, ni 1 ratio 2, lakini bora zaidi ambayo tutakuwa tunaenda nayo ni kupata 1 ratio 3. Most of the time tukienda kuangalia popote pale ambapo entry imetokea 1 ratio 3 it always paying out. Kwa hiyo strategy za trend zinaweza kufikia mpaka 1 ratio 5 au zaidi, lakini sisi tunatumia zone to zone pamoja na Fibonacci supply and demand. Kwa hiyo sasa kwenye hizo 1 ratio 3 it's very good. Kwa hiyo tutakavyoanza hiyo Jumatatu sasa na hizo dola 30 30 zetu tutarekodi trade 100 na kupima hiyo strategy imeweza kufanya kitu gani. Kumbuka nilisema kwamba the reason ni kuhakikisha kwamba unapata exposure, unajua the way ambavyo unafanya analysis, unajua the way ambavyo na engage na market, tunavyosimamia risk, tunavyo manage trade, tunavyoingia sokoni pamoja na kutoka sokoni. Kwa hiyo lengo ni kujifunza zaidi, lakini at the end of the day katika kujifunza, ikitokea tumemaliza trade 100, tupo kwenye profit side, hiyo sasa ni by end product ya hii practice nzima ambayo tutakuwa tumefanyaje, tumeifanya. Kwa hiyo sasa hivi usifikirie kabisa profit, fikiria kwamba najifunza, nipate uelewa, nipate mechanism. Ndio maana sasa utakapokuja kupata hicho kitu sasa, baada ya siku 100 ndo utasema okay, nimeshaelewa jinsi ambavyo namna inafanyika. Kwa hiyo sasa kama kwa hii dola 30 nimeingiza asilimia fulani, nafikiri sasa nikiamua kuifanya for the next 100 trades inatakiwa naweza nikamake kiasi fulani ambacho kinaweza kikafit bill na mimi nikaleta mkate Nyumbani au nikaleta mkate mezani, basi mtaji wa kiasi fulani ndo utanifaa. Ndio maana sasa hivi mtu mkiniuliza kwamba kama nataka kujifunza nianze na mtaji kiasi gani, au sio maswali ambayo naajibu, kwa sababu pindi ambapo kishakuwa na exposure na kuelewa market inavyofanya mechanism yake, then utajua ni mtaji kiasi gani utakao kufaa based na wewe. Kuna mwingine anasema yeye akipata 300,000 kwa mwezi anaweza akalipa kodi, anaweza akanunua bando, anaweza akafund maisha yake. Kuna mwingine kulingana na maisha yake anasema akipata 500,000 kwa mwezi, ndio maana hata kazi zetu, kuna mwingine ana kazi ya 300,000 maisha yanaenda. Kuna mwingine ana kazi ya 200,000 maisha yanaenda. Kuna mwingine kazi yake inamuingizia 700,000 maisha yanaenda. Kuna mwingine analipwa milioni na bado haimtoshi. Okay? Kwa hiyo kila mtu ana mahitaji yake, kila mtu ana bajeti yake na kila mtu ana vision zake. Kwa hiyo kwa hichi kitu ambacho utaenda kufanya kuanzia Jumatatu, wewe ndo utaamua sasa based na hichi unachokifanya. Baada ya hizo siku 100 utajua okay, kwamba mimi mtaji wa kiasi fulani unanitosha, nikipata return ya kiasi fulani kwa mwezi au kila baada ya wiki kadhaa, hii itanitosha kufix bili zangu au itanitosha kunanii bili zangu, na ninaweza kuwa trader ambaye nita trade over time. Okay? Kwa hiyo ndo ilikuwa risk to reward ratio lesson ya leo. Wiki hii tunakazia kazia vitu ambavyo tunatakiwa tuvifahamu kabla hatujaanza kufanya execution Jumatatu. Wakati huo huo pia make sure unaendelea kufanya registration, una deposit and then ukideposit acha usifanye chochote na hiyo capital. Maelekezo yote nitakuja kuyatoa on the weekend kwa ajili ya kuanza Jumatatu. So asanteni, nawatakia usiku mwema. Alamsik. So leo tulikuwa pia na Roma. I hope umemsikia. Kama una swali kwenye hii video hapo YouTube utaliweka hilo swali and then we'll go on from there. Thank you.